Ngome Ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Ngome Ya Elimu, tumo katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali kupitia chaneli yetu hii. Hapa tunaendelea na kipindi chetu cha somo letu la sira, tukiwa katika mlango huu kumweleza au kuendelea kueleza historia na sira ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumeona katika darsi iliyopita kwamba Makuraishi baada ya kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekolea katika kuendeleza da'wa na watu wanazidi kusilimu na kumwamini Mtume, basi wakaamua kuanza kumudhi Mtume na maswahaba wake, kuanza kupeleka maudhi mbalimbali na makero mbalimbali. Pia wale ambao wamewamiliki baadhi ya watumwa ambao washasilimu, wakaanza kuwaadhibu kwa kuwatesa, kuwalaza njaa bila kunywa, kuwapiga, kuwaweka jela na mengineyo kama tulivyoona katika darsa iliyopita. Darsa ya leo tunaona kwamba tayari Makuraishi wamekata tamaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameona kwamba huyu naona ameshindikana, anaendelea na da'wa yake na watu wanazidi kumwamini. Sasa wakatafuta njia nyingine, waende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuombe afanye baadhi ya vitu au aondoshe baadhi ya vitu katika Qur'ani. Ndipo wakaona kwamba anasema hapa, lamma ra'at quraishun, walipoona Makuraishi, anna al-idhaa lam yujid naf'an, yale maudhi yao wanayomuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale maudhi wanayowauzi maswahaba, lam yujid naf'an, hawajapata manufaa yoyote kwa kazi yao ile wanaoifanya. Wanawaudhi, wanawapiga, lakini hawapati manufaa yoyote. Wale watu wanaadhibiwa, ndo kwanza imani zao zinazidi. Mtume wanamuudhi kwa maudhi mbalimbali, yeye anasubiri, anakabiliana nao kwa maneno mazuri, hata haathiriki na chochote katika ile maudhi yao. Walipoona hivyo, talabu minhu an ya'buda alihatahum wa ya'budu ilahahu. Sasa wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakataka Mtume aabudu waungu wao na wao wamwabudu Mungu wa Mtume, kwamba wewe Muhammadi, wewe hutaki kuacha hiyo dini yako, basi tukubaliane kitu kimoja, tupange siku wewe uje uabudu waungu wetu na sisi tuje tuabudu waungu wako, tuje tumwabudu Mola wako. Kuna sisi tumwabudu Mola wako na wewe uabudu waungu wetu, tukubaliane jambo hili, sio kwamba kila mtu abaki na dini yake. Kitu hiki wanaona kwamba dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaendea kwenda kufunika ile dini yao, wakataka sasa wafanye mseto katika dini kwamba wewe waabudu waungu wetu na sisi tumwabudu Mola wako ambaye unamwabudia. Fa anzalallahu alaihi surat al-kafirina, Mwenyezi Mungu akateremsha suratul kafirina, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Sema ewe Muhammad, waambie hao makafiri, nyinyi hamwezi kumwabudu Mungu wangu ikiwa mna hali yenu hiyo ya shirki, ikiwa mna hali yenu hiyo ya kuyatakasa masanamu, basi hamwezi kumwabudu Mola wangu, wala mimi siwezi kuwaabudia hao waungu wenu. Kwa hiyo nyinyi bakini na dini yenu na mimi nibaki na dini yangu. Falamma aisu, walipokata tamaa juu ya jambo hili, wakaona hili nalo pia Mtume ana msimamo, hataki kuwaelewa, hakubaliani nalo. Talabu minhu an yusqita min alqur'ani ma yaghidhuhum min dhammi alihatihim wa ibadatihim au yubaddilahu biqur'anin akhar. Wakaja na rai nyingine, wakaja na upuuzi mwingine niseme, wakaja kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa, kama hutaki sisi tumwabudu Mola wako na hutaki wewe kuwaabudu waungu wetu, basi fanya kitu kimoja. Katika Qur'ani kuna baadhi ya aya ambazo zinawatukana waungu wetu, kuna aya zinatuudhi kwa kuwatukana waungu wetu, basi zile aya ziondoshe, zitowe, Au muombe Mola wako akubadilishie Qur'ani hii, Qur'ani ulionayo aiondoshe, alete Qur'ani nyingine kabisa. Fa anzalallahu, Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii kwa ajili ya kuwajibu kutokana na maneno yao haya, kul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi siwezi kubadilisha kitu chochote kwa kupenda kwangu mimi, kwa matakwa yangu mimi siwezi kubadilisha chochote, kwa sababu mimi naletewa wahai na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote ninayozungumza, hii Qur'ani nilionayo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na maneno aya ambazo zipo katika Qur'ani zimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siwezi kufanya chochote kwa khiari yangu mimi. Kwa hivyo hili likawa ni jawabu lao. Sasa baada ya kujibiwa jawabu hilo, basi wakaendelea na yale maudhi yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba. Ikafika hali sasa Mtume akawaamrisha baadhi ya masahaba wahame kutoka Madina, kutoka Maka waende Habasha. Habasha ambayo kwa sasa hivi ni nchi ya Ethiopia, akawaamrisha waende. Falamma raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallama ma yalhaqu bi ashabihi min al-adha wa anwa'i al-adhabi amarahum bilhijrati ila al-Habash. Mtume alipoona sasa masahaba wake wanazidi kuadhibiwa na kuteswa, wanafanyiwa maudhi mbalimbali, wanasubiri lakini bado maudhi yanawazidi, Mtume akawaamrisha wahame kutoka pale Maka, baadhi ya masahaba waende zao Habash kule. Fahajara asharatu min ashabihi wa khamsu niswatin, wakahama wanaume 10 katika masahaba wake pamoja na wanawake watano. Minhum Uthman bin Affan wa zawjatuhu Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu 15 wakahama kutoka Madina wakaenda katika mji wa Habash, akiwepo Saidina Uthman ambaye ni thalithu khulafai rashidina, watatu katika makhalifa wale waongofu. Akahama yeye Saidina Uthman pamoja na mke wake Ruqayya ambaye ni binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqad raja'u ba'da thalathati ashhuri, baada ya kupita miezi mitatu wakarudi katika mji wa Maka, bisababi alami lghurbati wa qillati adadihim, kutokana na ule upweke wa ugenini na uchache wao waliokuwa nao, wakahisi upweke umezidi, wakaamua kurudi tena katika mji wa Maka ili kuangalia nini kinaendelea, tutaweza vipi, tutawezaje tena kuendelea kuvumilia maudhi ya Makuraishi. Kwa hivyo walipoona wapo wachache kule, wamezidiwa na upweke, wako peke yao ugenini, wakaamua kurudi tena katika mji wa Maka kuja kupambana au kuendelea na mapambano kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuendelea kusubiri au kuangalia nini tena kitatokea huko na Allah atatunusuru vipi. Wakaamua kurudi katika mji wa Maka. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.